Mtazamaji wa Gadi TV, shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Ninayekuletea taarifa hii ya kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake ni mimi Michael Nanyaro. Na twende moja kwa moja nikujuze kuhusiana na kilichojiri mahakamani leo Agosti 2, 2021. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imetupilia mbali ombi dogo la mawakili upande wa utetezi kutaka maelezo yaliyoandikwa kituo cha polisi na shahidi wa sita wa Jamhuri Bakari Msangi mwenye umri wa miaka 38 katika kesi ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 kusoma mahakamani kama sehemu ya kumrejeshea kumbukumbu shahidi huyo kwa kuwa amekuwa akihojiwa na hakumbuki mambo mengi. Mbali na Sabaya, washtakiwa wengine ni msaidizi wake wa karibu Sylvester Nyego mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38, na wote wanakabiliwa na mashtaka ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Wakili wa utetezi Sylvester Kaunduka aliwasilisha ombi hilo mahakamani huku akidai kwamba shahidi huyo amekuwa akihojiwa mambo mengi na majibu yake yamekuwa kwamba hakumbuki au hafahamu. Wakili huyo alitumia kifungu cha sheria ya ushahidi namba 168 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kuiomba mahakama hiyo kumsomea maelezo ya awali ya shahidi aliyoandika polisi ili kumrejeshea kumbukumbu kwa kuwa mambo mengi amekuwa akisema hakumbuki. Nikinukuu katika taarifa hiyo ya Kaunduka, anasema ikikupendeza Mheshimiwa Hakimu, kwa mujibu wa sheria ya ushahidi namba 168 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, tunaomba mahakama ituruhusu kwa shahidi kusomewa maelezo ya awali aliyoandika kituo cha polisi kwa kuwa tumekuwa tukimhoji mambo mengi na anasema akumbuki. Hivyo endapo atasomewa itamsaidia kurejesha kumbukumbu zake. Naye Fridolin Gwemelo, wakili wa utetezi, pia aliomba mahakama ipatiwe maelezo ya shahidi ya polisi ili ayatumie kutikisa ushahidi wa shahidi kwa kile alichozungumza mahakamani. Mheshimiwa Hakimu, kwa mujibu wa vifungu vya sheria vya ushahidi namba 154 na 164 kwenye kesi ya Lilian Jesus na kesi ya Hatari Masharubu aka Babu Ayubu, kesi hizo kama zilivyowasilishwa kwako awali, naomba kuwasilisha maelezo haya ili niweze kutikisa ushahidi wa shahidi kwa kile alichokisema mahakamani, alidai. Hata hivyo, shahidi huyo alipewa kielelezo hicho na nyaraka kuangalia kama anazifahamu, na shahidi huyo alithibitisha kuwa sahihi zilikuwa ni za kwake, lakini alidai kurasa za nyaraka hizo zilikuwa pungufu tofauti na alivyoandika maelezo ya awali. Aidha, wakili huyo amedai kuwa pingamizi lililowekwa na jamhuri la kutaka shahidi kufahamu kama aliyojua kuhusu kufahamu maelezo yaliyoandikwa kituo cha polisi alisomewa alikufuata takwa la kisheria. Wakili wa serikali mwandamizi Abdallah Chavula alidai kifungu cha sheria ya ushahidi 154 kimeelekeza kwamba nini kifanyike kwa kuwa maelezo yanatakiwa yawe ni yale yaliyoandikwa na kuzungumzwa na shahidi na kuwekwa kwenye maandishi. Wakili huyo mwandamizi wa serikali alidai mahakamani huko kwamba maelezo ya polisi yaliandikishwa bila shahidi kupewa fursa ya kuyapitia, hivyo alitakiwa tu kusaini nyaraka hizo pasipo kufahamu kile kilichoandikwa na askari polisi. Nikinukuu katika taarifa yake, anasema sio sahihi kusema wanampitisha shahidi kwenye ushahidi wake wakati alishasema hana ufahamu wa kile alichoandika, ili hali anatambua kuwa kuelewa kuwa shahidi hafahamu kilichoandikwa mbali na kuzitambua sahihi zake, na kwa msimamo huo wa sheria vigezo vilivyoainishwa na kifungu cha sheria ya ushahidi namba 154 akiendani na kile kilichotokea. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka alipinga ombi hilo mahakamani akidai kuwa namna kifungu hicho cha sheria ya ushahidi kilivyotumia kuwasilisha ombi hilo kwa kutumia mlango wa nyuma wa kisheria kutaka kupenyeza ombi lao. Utaratibu wa kisheria, shahidi lazima atambue maelezo yake aliyoandika kwa utaratibu, walipaswa kukumbuka kwa kurejea na maelezo yake aliyoandika kwa kusomewa, kuyaona na kuyatambua. Mheshimiwa Hakimu, ukiangalia upande wa pili wanataka kutumia kifungu hichi cha sheria ya ushahidi kama kumrejeshea kumbukumbu shahidi kwenye maelezo yake awali aliyoandika kituo cha polisi, ili hali shahidi huyu hajaomba kusomewa maelezo hayo kwa ajili ya kurejeshewa kumbukumbu. Hivyo utetezi wanataka kutumia mlango wa nyuma wa kisheria kuwasilisha hoja ambayo mahakama ilishatolea uamuzi kwa kuwa utaratibu haukufuatwa.
Naye Baraka Mgaya, wakili wa serikali, aliomba mahakama hiyo kumwelekeza wakili wa utetezi kuendelea kumhoji shahidi badala ya kutumia mlango wa nyuma wa kisheria kutaka shahidi asomewe nyaraka ya polisi ili kumrejeshea kumbukumbu kwa kuwa mambo mengi alikuwa hayakumbuki. Mgaya anasema, Mheshimiwa Hakimu, tunaomba mahakama yako imwelekeze wakili kuendelea kumhoji shahidi maswali badala ya kutumia mlango wa nyuma wa kisheria kutaka kumsomea maelezo kama kigezo cha kumrejeshea kumbukumbu wakati mahakama ilishatoa uamuzi wa kutupilia mbali ombi la utetezi. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Odira Moro akitoa uamuzi huo mdogo alidai kifungu cha sheria ya ushahidi namba 168 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinapaswa kutumiwa na upande ambao umepeleka shahidi mahakamani, hivyo alitupilia mbali ombi la mawakili wa utetezi. Kifungu cha sheria ya ushahidi namba 168 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kipo kwa ajili ya upande ambao umepeleka shahidi mahakamani, hivyo natupilia mbali ombi la mawakili wa upande wa utetezi, alidai hakimu wa mahakama hiyo. Shahidi huyo ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ametoa ushahidi wake mahakamani huko kwa siku 5 mfululizo. Pia ni miongoni mwa mashahidi muhimu wa upande wa jamhuri. Kesi hiyo ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Ole Sabaya na wenzake hadi sasa imeunguruma kwa siku 15 mfululizo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Awali Bakari Msangi akizungumza mahakamani hapo alidai wakati mshtakiwa wa kwanza na wenzake wakivamia duka la Mohamed Saad walimpiga, kumweka chini ya ulinzi na kumpora fedha kiasi cha shilingi 390,000. Hii ni Gadi TV, mimi naitwa Michael Nanyaro. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Andika Gadi TV.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.